Selena Gomez amemkingia kifua mwanadada Hailey Bieber ambaye ni mke wa Justin Bieber. Tukumbuke kwamba Selena Gomez na Justin Bieber walikuwa katika mahusiano takribani kuanzia mwaka 2010 mpaka 2018, na baada ya kuachana walikaa takribani tuseme miezi 6, ambapo Justin Bieber akamtambulisha mwanadada Hailey Bieber kwamba ni mke wake. Baada ya hapo wakaoana na mpaka sasa ni wanandoa. Lakini Hailey Bieber amekuwa akipokea jumbe tofauti tofauti, jumbe nyingine za vifo, jumbe za vitisho na message mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Selena Gomez wakimtishia amani ya nafsi yake au amani ya maisha yake. So tuseme Selena Gomez ameamua kuingilia kati na ameamua kumkingia kifua baada ya tuseme labda baada ya tofauti zao zote, lakini na baada ya kumnyang'anya tonge mdomoni, lakini Selena Gomez ameamua kumtetea mwanadada Hailey Bieber na kuwataka mashabiki zake kwamba waache kumwataki au waache kumtumia jumbe za vitisho, kwa maana wanachokifanya sicho kizuri na sicho kitu anachokipenda yeye. Na yeye kuachana na Justin Bieber sio kwamba iwe tishio kwa watu wengine au kwa watu ambao na Justin Bieber basi wakashindwa kuenjoy kukuwa naye. Kwa kupitia ukurasa wake wa Insta story, Selena Gomez aliweza kuandika ujumbe huu ambao katika siku ya jana aliweza kuweka, na aliandika namna hii: Hailey Bieber reached out to me and let me know that she has been received death threats and such hateful negativity. Manake ameandika kwamba Hailey Bieber alinifikia na kunijulisha kuwa amekuwa akipokea jumbe za vitisho na jumbe za kuhofia uhuru wake. Manake ni kitu ambacho sio sahihi na ni kitu ambacho asichokipenda. Akaendelea kuandika kwamba this isn't what I stand for. No one should have to experience hate. Anaendelea kusema kwamba hili swala asichokiona ni kizuri kwa watu ambavyo namna wanaweza kumwataki Hailey Bieber na kumwambia maneno kama hayo ya vitisho. So kwa kitu hichi Selena Gomez kimeonekana kumkera na hajapendezwa na mashabiki kwa yale ambao wanaweza kumfanyia mwanadada huyo. Kwa hiyo amewataka kwamba waache kumtumia jumbe za vitisho, waache kumtishia, waache kumnyima amani ya roho yake. So hichi ni kitu kizuri pia, kwa maana yake unaweza kuachana na mtu lakini bado kuachana na mtu sio kuachana naye kwa ubaya, unaweza kuachana naye kwa uzuri, maana yake kama anaendelea kufanya mambo mengine. So huu ni mfano mzuri kwa Selena Gomez, ameweza kufanya hivyo kwa mwanadada Hailey Bieber ambaye ni mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Justin Bieber, ambaye kwa sasa wao ni wanandoa. So hii ni Kasi Media, Kasi Update, tupo kukupa updates zote kabisa. Usisahau kusubscribe na like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.